Cheza waone. Shehe wangu nakwambia depu mmoja. Depu mmoja soa 200.
Depu. We Black Lion, mbona kama unaongea?
Nakwambia depu mmoja soa 200.
Depu wa juzi tu unampasha ana Black Lion.
Uniambie.
Sasa Cholo bwana, kwa Yanga hii naona kama imekuwa ni mwendelezo, watu washaanza kuogopa mapema. Hii Yanga design gani au inataka kitu gani?
Sisi tunachofurahi kila anokuja hatapigwa anavyokuja.
Kila anayekuja
Atapigwa anavyokuja. Yaani ukija kivurugu utapigwa kivurugu. Ukija kiheshima utapigwa kiheshima.
unapokelewa unapokuja.
Unavyokuja watu ndivyo wanavyokupokea.
Ushindi kuanzia goli 3 ndio imekuwa mwendelezo wa siku hizi.
Uzuri tunachofurahi sisi mpaka jana Yanga imecheza mechi 8.
Ndio.
Katika mechi 8 alivyocheza ana pointi 22, ana goli 21 na amefungwa goli 2. Kwa hiyo sisi hicho kwanza tunakifurahi. Sisi tumecheza mechi chache lakini tunaongoza ligi. Sawa, tuna goli nyingi za kufunga na ndio timu iliyofungwa goli ndogo ni Yanga peke yake. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tunalipongeza na tunaendelea kujipanga kwenye masuala mengine.
Sasa huko kujipanga, tukimwangalia Depu amezidi kuwa imara kila siku. Ye kila mechi lazima ashinde tangu waingie.
Mimi kwanza nimefurahi kwa Depu. Depu amekuja kuwafunga mdomo wachambuzi mchwala.
Depu.
Depu amekuja kuwafunga mdomo wachambuzi mchwala. Kwa sababu Depu alivyofika ndani ya ardhi ya Tanzania, alivyotambulishwa na Yanga, wachambuzi mchwala waliongea maneno mengi.
Neno kibao.
Kacheza mechi 7 huko, kafunga goli 1, sijui hana uwezo, sijui mviziaji, sijui nini. Matokeo yake Depu ndani ya ligi ya Tanzania kacheza mechi 2, ana goli 3, ana assist 1. Leo hii sasa nashangaa wale wale waliokuwa wanamponda leo hii wale wale wanamsifia.
Yeah.
Hii nchi shehe wangu Mungu ngumu sana. Hii nchi ngumu sana.
Yaani walomponda sasa hivi.
Yaani wale waliomponda ndio wanaomsifia.
Kaziba midomo.
Kawaziba midomo. Sisi ndio tunachotaka ujue nia na mazumuni ya Yanga. Nchi mzima mtu kila ukikaa unaizungumzia Yanga. Na hilo Yanga limefanikiwa. Na tayari tumefanikiwa. Kila ukikaa sasa kila mtu umeona akikaa anaizungumzia Yanga Afrika. Hata wenyewe Simba akikosa ushindi tu utasikia watu tunataka kama Yanga. Ndicho kitu walichokuwa wanakitafuta wana Yanga Afrika. Na sasa ndicho kilifanya kimepatikana. Namshukuru kocha wa Dodoma Jiji ameongea ukweli. Walimu ndio wanatakiwa vile.
Wapi?
Walimu wa mpira wanatakiwa vile kama kocha wa Dodoma Jiji.
Kafanyaje?
Yeye jana alichoongea amenifurahisha, akasema amefungwa kwa quality ya Yanga.
Kwa kweli alikuwa nayo.
Na afadhali yeye kafungwa goli ndogo. Kuna wengine wanafungwa nyingi. Na mimi nampongeza kweli, yeye kafungwa goli ndogo. Ya, kocha akaongea kweli wa Dodoma Jiji kafungwa goli ndogo. Kuna watu wamefungwa nyingi.
Na hata angeingia kwenye mfumo ungepigwa tena.
Wale walikuwa na bahati nzuri kwa sababu kipindi cha kwanza walianza kukaba mapema. Ila kipindi cha pili walivyosema wafunguke ndio wakapigwa chap chap. Walivyosema wakaona sasa hapa zinakuja nyingi. Wakaamua zuia wasifungwe goli nyingi.
Tena.
Ya.
Kwa ule Depu unamfananisha na mchezaji gani ambaye alisha kupita pale Yanga ukasema huyu karudi tena huyu?
Kwanza sisi tunaweza tukamfananisha kama ataendelea, tunaweza kumfananisha kama ujio aliokujia Fiston Kalala Mayele. Kwa sababu Mayele alivyokuja kwenye ligi yetu hakusubiri. Alianza moja kwa moja. Na Depu tumemuona kaja kwenye ligi yetu asubiri, anaanza moja kwa moja. Ila Depu kuna vitu kamzidi Fiston Kalala Mayele.
Kazidiwa Fiston Mayele.
Mayele alicheza mechi 2. Kipindi po Yanga alivyokuja, Mayele alicheza mechi 2, alikuwa na goli 2.
Mbili.
Ana assist.
Okay.
Kitu alichozidiwa na Depu. Depu kaja ndani ya Yanga, kashacheza mechi 2 za ligi. Ana goli 3, ana assist 1. Yaani kashiriki katika magoli 4. Susha hiyo binadamu huyo hajawahi kufika kwenye ligi yetu.
Hata Yanga mje kumpata.
Nimekuambia tena binadamu huyo hajawahi kufika kwenye ligi yetu. Yaani amefika kwenye ligi yetu kacheza mechi 2, kashiriki kwenye goli 4. Binadamu huyo hajaja. Kama kaja hai kutokea waje wanitajie.
Jipya
Sisi tumekuambia tumelileta balaa jipya mjini.
ndio hilo.
Tumelileta balaa jipya mjini, watafungwa sana.
Watafungwa sana.
Kwa Yanga jinsi wanavyocheza watafungwa sana. Sisi sasa hivi tunachotakiwa mashabiki wa Yanga ni kitu kimoja, vitu viwili tu. Kwenda uwanjani kuishangilia timu na kulipia kadi ya wanachama.
Vipi zile sababu ambazo zimepigwa upande kipindi cha pili kuingia kwa Ola ni kama timu ilitulia.
Ujue kila siku mwalimu wa Yanga mimi namwamini sana na namkubali sana mwalimu wa Yanga. Mwalimu wa Yanga akifanya sabu, ujue anafanya sabu kweli. Kwa sababu aliwaangalia Dodoma Jiji, akaenda nao kipindi cha pili, akaona sasa muda kuenda kuwaua Dodoma Jiji ushafika. Ndio kafanyiwa sabu. Akaingia Duke Abuya, akaingia Damaro Msukuma, akaingia Ensam Boy mjini. Star Boy mjini, yani mimi namuita Ensam Boy mjini. Shughuli karibika. Shehe wangu Okelo mmoja Mpanzu 80.
Mtake lazima Mpanzu bwana.
Nakwambia tena Okelo mmoja Mpanzu 80.
Huyo Mpanzu gani huyu? Unayemsemea wewe?
Galasa.
Huyu wa Simba
Si Mpanzu Galasa.
ni mtu ule.
Mtu hata mimi mtu ila mali hamna.
Huyu kibisawala huyu.
Ala, alikuwepo Kibisawala.
Sasa hivi
Sasa hivi kibisa kwa watoto.
unamfananisha na huyu Starboy.
Na kurudia tena, Alani Okelo mmoja sawa na Elie Mpanzu 80.
Hiyo kivipi sasa unaisema hivyo?
Hata wachezaji wao uoni. Ensam Boy anacheza timu ipate ushindi. Kibisawala anacheza watu wamuone. Kuna vitu viwili tofauti she wangu.
Kuna maonesho.
Kuna wameonyesho na kucheza waone. She wangu nakwambia depu mmoja. Depu mmoja soa 200.
Depu. We Black Lion, mbona kama unamjua?
Nakwambia depu mmoja soa 200.
Depu wa juzi tu unampasha ana Black Lion.
Sasa depu wa juzi sawa. Depu kaja Yanga dirisha dogo. Soa akaenda Simba dirisha kubwa. Mpaka leo Soa ana goli ngapi ndani ya Simba?
Ngapi ana?
Ana goli moja tu.
Ni moja tu.
Ana goli moja tu.
Mechi zote.
Si ushaelewa?
Nakuelewa hapo?
Kacheza mechi ngapi?
Nyingi.
Kacheza mechi 5.
Ni tano.
Simba sikacheza mechi 7. Simba akacheza mechi 7. Soa akacheza mechi 6. Kacheza mechi 6 Soa. Sawa, mechi ya 7 hajacheza ndo anatumikia adhabu.
Okay, sawa.
Ila 6 zote kafanyaje? Kacheza na goli moja. Tunamzungumzia Depu. Depu kacheza mechi 2, ana goli 3, ana assist 1.
Kiumbe.
Na ndio maana nikakwambia Depu mmoja unapata Soa 200.
Kuna balaa.
Sisi balaa kwenye ligi tumelisimamisha kidogo.
Yaani sio balaa.
Balaa kwenye ligi litarudi mno. Kwanza tunaenda kufanya shughuli ya kitaifa.
Kwenye hiyo shughuli ya kimataifa bwana, tukiangalia mnakuja kurudiana tena na yule aliyotoka kwa surubu. Unafikiri mtatoboa tena?
Sisi mechi ya Tanzania hatuna shida nayo. Sisi na National Rally mechi ya Tanzania hatuna shida nayo shehe wangu. Omba Mwenyezi Mungu akupe uhai ufike.
Kwa nini?
Sisi tuna historia ya kuongea na tuna ubavu wa kuongea kwa National. Tokea mwaka 2000 mpaka 2025, mwaka 26 ndio tumekutana nao kwao Tanzania, tujakutana naye. Hajawahi kutufunga Tanzania.
Hajawahi.
Hajawahi. Na kama kuna mtu anayo historia hiyo mwaka 2000 mpaka 25 National Rally kamfunga Tanzania Yanga, nampa laki hapa hapa.
Siwezi kupatikana.
Hamna.
Rekodi zote unazo.
Yeye hamna. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa lazima akae mkawakula, lazima aliwe.
Kumbuka wana wachezaji quality sana.
Na sisi tuna wachezaji quality. Mpira wa Kiafrika kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Hiyo michuano yake hiyo.
Nimekuambia tena, mpira wa Kiafrika kila mtu anashinda nyumbani kwake. Labda usiku ubadilike uwe mchana, ndo National atashinda.
Labda
Usiku ubadilike uwe mchana, labda National atashinda.
lakini vipi?
Hatoki uwanja ni Amani.
Guantanamo.
Nakwambia uwanja ni Amani National hatoki. Uzuri uwanja wa Guantanamo Bay una geti moja la kuingia. Ukitaka utaingia, utaki utaingia. Mungu kuna geti moja tu la kuingilia timu.
Likifungwa utoke.
Si ushaelewa? Hakitaka National atapita, hataki atapita. Hapo akipita ataenda kutueleza ndani.
Kwa hiyo unaonaje?
Alipitaje? Mimi nimekuambia, tulikwambia mechi na Farabati, geti la Zanzibar lipo hili moja.
Moja.
Farabati akipita kwenye lile geti ataenda kutuuliza ndani alipitaje. Na ulimuona Farabati alivyoingia ndani, tulimuuliza akashindwa majibu. Na kurudia tena, geti la Zanzibar la kuingilia kuna geti moja tu.
Du.
Lile geti National akishapita akiwa ndani tutaenda kumuuliza maswali, wewe ulipitaje kwenye geti hili?
Hivyo vyote atakavyokuja.
Nimekuambiaje? Tunaenda kumchinja Kiislamu. Kiislamu unachinjia huku kwa juu huku.
Kwa juu.
Ya. Tunataka kwenda kuishangaza Afrika.
Je, mtaiweza kuishangaza?
Tunaweza kuishangaza na tunaenda kuwashangaza. She wangu iwe mvua iwe jua, National anaenda kufa.
Lakini wapo waliokatia tamaa kabisa Yanga wanakwambia Simba anaenda, nyewe muendi. Hilo ni ukweli gani?
Sasa huyo alikwambia eti mtu kaikatia tamaa si Yanga anawapa Simba anakwenda. Huyo mweu. Ukimwona hivyo huyo mweu. Hauwezi ukamkatia tamaa mtu ana pointi 4 ukaenda kumwekea tamaa mtu mwenye sifuri. Simba mwaka huu kazi yao ya kugawa utamu, sio mpira.
Simba mwaka huu
Kazi yao ya kugawa utamu.
wanakwambia kugawa utamu mwisho.
Kila mtu akimkuta anampa utamu.
Yaani wamezoea.
Simba washazoea bila kugawa utamu, Simba wasikii raha. Raha ya Simba mpaka wagawe utamu.
Kwa ni mwendelezo bado.
Huu ni mwendelezo wao. She wangu Esperance de Tunis kusudi aende ashinde mechi ya Benjamin.
Kaka.
Esperance de Tunis kusudi aende ashinde mechi za ugenini.
Shinde mechi.
Simba kusudi aende ashinde mechi zote afu watu waharibu.
Ndio ya kwanza hiyo hapo anakuambia kwamba atoki mtu.
Kwa hiyo yeye anakuwa anashinda zote, watu kuharibu, yeye aharibu. Hizo ndoto za alinacha, unaota wewe tajiri ukiamka maskini.
Machinjioni bado.
Wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa usiseme machinjioni. Mwaka huu pa Mkapa watu pa kwenda kuchukulia pointi. Nitajie kuna mechi gani mwaka huu Simba klabu bingwa akashinda Benjamini?
Hamna.
Hakuna hata mechi moja kuanzia hatua ya awali mpaka leo hii makundi. Nitajie Simba mechi gani aliyoshinda Benjamini?
Hakuna.
Unasemaje Benjamini machinjioni? Na wakati Benjamini watu wanakuja kuchukua pointi wanaondoka.
Kwa wanajidanganya hapo.
Wanajitekenya wenyewe, wanafurahi wenyewe.
Ni maneno ya mdomoni.
Ni maneno ya kwenye kanga sasa hivi yamehamia hadi kwenye mafulana. She wangu, huwezi timu ikafanya vizuri viongozi kama wana afya ya akili. Haiwezi timu ikafanya vizuri viongozi wana afya ya akili.
Kuna viongozi
Kwanza wawatibu viongozi wao wawe na akili timamu, alafu ndio waende kucheza mechi.
kwani viongozi wa Simba wana afya ya akili?
Kwani hujasikia? Si mmoja alisema? Si kiongozi mmoja alitoka alisema kuna baadhi ya viongozi wana afya ya akili. Kwa hiyo mimi nikisema leo baadhi ya wanani viongozi wana afya ya akili, nimekosea nini?
Wenyewe kwa wenyewe washasema.
Nimenukuu.
Wenyewe kwa wenyewe washasema.
Ya, sasa kama kiongozi mwingine anatoka anakuambia Simba ikifungwa wengine wanafurahi, wewe unategemea nini? Wanategemea kuna mazuri hapo?
Mabaya.
Kwa hiyo Simba mwaka huu ni kazi yao kugawa utamu.
Uone
Na kugawa utamu sisi hatujasema sisi. Alianza msemaji wao Ahmed Ally na akasema mechi mbili unakuwa sio mgawa utamu rasmi.
mechi tatu.
Ila ukifungwa mechi ya tatu ndio mgawa utamu.
Rasmi.
Sasa je, Simba hajafungwa mechi tatu?
Nje akashapigwa mechi tatu.
Sikashafungwa, kwa hiyo ndio mgawa utamu rasmi Simba.
Kumbe aliona hiyo.
Ahmed Ally aliona, unajua Ahmed Ally uzuri wake akiongea kinaenda kutokea.
Anaona mbali.
Anaona mbali sana. Mungu amjalie aendelee kuona hivi hivi.
Unaiona wapi sasa Yanga kwenye ligi hapa ya NBC kwanza?
Kwenye NBC mimi Muna kumalizia kitu kimoja. Kwenye NBC sisi hatuna mpinzani.
Hamna.
Wakitaka watu wazalilike, wachelewe kutogea kombe letu. Kama wanataka watu wasizalilike, watogee kombe letu mapema. Kuna mtu anakuja kupigwa chuma 8.
Kuna mtu?
Hii weka, kuna mtu atakuja kupigwa chuma nane. Wewe waache okote okote.
Hiyo Kariakoo wapi?
Nimekuambia wanavyookota okota hivi kuna mtu atakuja kupigwa chuma nane mu.
Kuna mtu kashushwa anakwambia huyo alikuwa anamweka Pacome benchi.
Kuna akikwambia kuna mtu kashushwa alikuwa anamweka Pacome benchi, kamuulize huyo mtu anaongea hivyo ana akili timamu au chizi?
Anaitwa Aura.
Kuna wachambuzi wengine mimi nawashangaa, hawa wachambuzi sijui wamesoma wapi. Hata kufikiria hawafikirii. Kwa sababu kitu kimoja unasema huyu Aura alikuwa anamweka Pacome benchi. Yanga anamchukua Pacome ni MVP wa Ivory Coast. Sawa? Kwa hiyo kipindi Pacome MVP wa Ivory Coast, Aura alikuwa wapi? Sasa mbona unacheka mu?
Alikuwepo.
Kwa hiyo ujue akili zao zimeganda mu. Unamwambia huyu anamweka Pacome benchi. Angalia uwezo wa Pacome. Leo hiyo wameenda kumsajili hana timu. Ana miezi 4 hajacheza. Kwa hiyo mchezaji au anamweka Pacome benchi anakosa timu.
Alikuwa nje.
Unakosa timu kweli?
Hapana.
Hawa kawaangalie unavyowahoji, wanavyoongea wana akili timamu.